Unaambiwa hizi ni salamu za Machi 8, Young Africans wametuma salamu. Tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kati ya Pamba Sports Club dhidi ya Young Africans Sports Club, mechi ambayo imemalizika kwa ushindi kwa klabu ya Yanga, ushindi wa goli 3-0. Ilikuwa mechi fulani hivyo ambayo Young Africans walianza vizuri dakika 45 za kipindi cha kwanza wakifanikiwa kufunga goli moja kupitia mchezaji Shadrack Boka katika dakika 28 ya mchezo. Linakuwa ni goli la kwanza kwa Shadrack Boka katika msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania Bara msimu 2024-2025 akiwa na Young Africans. Kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili zilikuwa dakika nyingine nzuri kwa Young Africans wakifanikiwa kupata magoli mawili kupitia mchezaji Stephane Aziz Ki. Goli la kwanza akilifunga katika dakika 75 ya mchezo na goli la pili akilifunga katika dakika 77 ya mchezo. Na Aziz Ki ndiye aliibuka nyota ya mchezo katika mchezo wa leo, yani man of the match. Jonathan Ikangalombo leo amepata nafasi ya kucheza mchezo wake wa kwanza kabisa akiwa na Young Africans. Mimi naomba niambie hapo kwenye comment, Jonathan Ikangalombo mali sio mali? Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Matokeo haya yanaifanya Young Africans inasalia katika nafasi ile ile ya kwanza kileleni kabisa mwa ligi kuu ya Tanzania Bara wakiwa na alama 58 katika michezo 22 waliocheza mpaka sasa, huku nafasi ya pili wakifuatiwa na Simba Sports Club wenye alama 51 katika michezo 20 waliocheza mpaka sasa. Azam Football Club iko nafasi ya tatu ikiwa na alama 45 katika michezo 22. Singida Black Stars inashikilia nafasi ya nne ikiwa na alama 41 katika michezo 22 pia. Tabora United iko nafasi ya tano ikiwa na alama 37 katika michezo 22 waliocheza mpaka sasa. Mkiani bado yuko Ken Gold akiwa na alama 15 katika michezo 22 waliocheza mpaka sasa.